Na jambo kuu la kwanza linalomfanya mtu kuwa mzito kutubia ni pale mtu atakapoangalia udogo wa makosa yake na asiangalie ukubwa wa yule aliyemkosea. La tandhuru ila sighari dhunubikum wandhuru ila jabaruti man ta'sunahu, musiangalie udogo wa madhambi yenu, bali angalieni ukubwa wa yule mnayemwasi. Hata Allah katika Qur'an alipokuwa anaongelea wale makafiri hawajamwamini akasema, innahu kana la yu'minu billahi al-azim, hawamwamini Allah ambaye kwamba ni mkubwa kabisa. Kadri kitu unavyojua ukubwa wake ndo kadri unaogopa kukikosea hicho kitu. Ndo utapata mtu akwambia, bwana acha mchezo bwana, serikali na mkono mrefu. Hiyo uko tayari kutii, usihalifu sheria wala kanuni yoyote, kwa sababu serikali inaweza kuchukulia hatua muda wowote. Serikali ambayo kwamba unaweza fanya mambo kisiri wasigundue, unaogopa kuikosea. Lakini serikali ambayo kwamba hakuna jambo unalolifanya isipokuwa wao wanakutizama, nayo ni serikali ya Allah tabaraka wa taala, unapata ujasiri wa kuendelea kumkosea. Ndio hivyo hivyo hata ukipima, mtoto akikosana na ndugu yake akamtusi ndugu yake, tusi hilo hilo mtoto huyo huyo akamtusi mzazi wake, sehemu gani inakuwa mtoto huyo kafanya makosa makubwa zaidi? Kwa nini kwa upande wa mzazi anakuwa amekosea zaidi, wakati tusi ni lile lile alomtukana ndugu yake ndo amemtukana mzazi? Kwa nini? Kwa kuangalia waliokosewa ni kina nani. Sasa pale ukijua unayemkosea ana ukubwa kiasi gani, ndo utapata kufahamu makosa yako ni mazito kiasi gani. Sasa wengi wetu wanaangalia makosa yao tu, ah, hii yangu ni dogo, ili kosa nilokuwa nalo nitasamehewa kwa kutawadha tu. Maana tumeambiwa tukitawadha madhambi yafutika, si ndio? Sasa mtu sema kosa hili, nikitawadha tu lafutika lenyewe. Lakini tunasahau kwamba moto mkubwa mwanzo uliowashwa na kuni ndogo. Tunasahau kwamba jabali kubwa mwanzo lilikusanywa mawe madogo mengi, ndio ikawa jabali kubwa. Kwa hiyo tusiangalie udogo wa yule tunayemkosea, bali tuangalie ukubwa wa yule tunayemwasi.
MBTV, dira ya maisha yako.